Na Chama cha Mapinduzi, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro amesema Dr. Kisumo atakumbukwa kwa kujenga misingi ya umoja wa kitaifa pamoja na mchango wake mkubwa katika kuanzisha Chama cha Mapinduzi. Mazishi ya Dr. Peter Kisumo yamehudhuriwa na baadhi ya viongozi akiwemo Waziri Mkuu mstaafu Cleopa Msuya, Edward Lowassa na viongozi wengine wa chama na serikali. Na basi mapema hii leo nilipata nafasi ya kuzungumza na Judge Mark Bomani kupata kusikia kutoka kwake. Ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi kwa karibu kabisa na marehemu Peter Kisumo.
Enzi za marehemu Mwalimu Peter Kisumo aliwahi kuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, mimi wakati huo nikiwa mwanasheria mkuu wa serikali. Peter Kisumo alikuwa ni mtu hodari sana, hodari sana, na nafikiri alikuwa na vipaji ambavyo sio watu wote wanavyo.
Tukiangalia sasa kwenye Chama cha Mapinduzi, anaondoka Peter Kisumo anakuwa ameacha pengo kwa kiasi gani kwa uchapakazi wake na uhodari wake na namna alivyokuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa maono yako?
Kwa kweli huo ni upande muhimu sana. Yaani msiba huu sio tu kwa familia na marafiki zake, lakini ni msiba pia kwa taifa. Maana kama anavyosema alikuwa na vipaji. Alikuwa mwanasiasa mahiri kabisa na mtu ambaye anaelewa mambo mengi na yuko karibu na wananchi wa kawaida, na mchango wake ulikuwa mkubwa sana. Naweza nikatoa mfano mmoja tu. Alikuwa ndio mtu wa kwanza kumpendekeza Rais Kikwete awe ndio mgombea kwa tiketi ya CCM.
Sasa tukimuonisha mzee Kisumo na hali inavyoendelea hivi sasa, kwa namna mtazamo wako na namna ulivyomjua na namna unavyoangalia mwenendo wa taifa zima kiongozwa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala, kuondoka kwa Lowassa kana kwamba kumeleta mvutano hivi na maneno yamekuwa mengi, mvurugano umekuwa mwingi hivi, huyu anasema hiki, huyu ananyanyuka anasema kile. Mtazamo wako ni upi sasa hasa kwenye hili?
Nachoweza kusema ni kwamba nchi inapitia kipindi kigumu kutokana na tofauti ambazo zimejitokeza, na ni wakati ambapo unahitaji watu wenye busara, watu wenye kuelewa na kusaidia kuelewa kitu gani taifa liepukane nacho.